Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku, ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku?
Ndugu na dada popote mlipo, nawakaribisha katika kipindi chetu cha Tusome Biblia ili tuweze kuendelea katika kipindi hiki chetu. Tusome Biblia ni kipindi kizuri, hata nafikiri umeanza kujua. Na Biblia ni kitabu kizuri sana. Na tukizidi kusoma Biblia tutazidi kuelewa na kufurahia. Nawakaribisheni nyote, wacha niwasalimu. Ndugu yangu anaitwa Nyuki ambaye ako Kaptel na mke wake, pamoja na ndugu yangu ambaye anaitwa Arabro akiwa Chuyat, ambaye mtazamaji mzuri sana. Na salimia Sambo kutoka Koisagat, kanisa la SDA Koisagat hapo, anafanya kazi pamoja na Kemboi hapo ya Fio hapo Lesos. Na wasalimu zote kina Peter Elder wa hiyo kanisa, na wasalimu nyote popote makanisa yote ambayo nimekuwa pastor wao katika Sochei District. Mbarikiwe sana. Sisahau mwalimu wangu ambaye anaitwa Stanley Sawe wa Chelugui Primary School. Stanley, ubarikiwe sana. Naona unapenda kutazama kipindi hiki kila wakati. Usiendelee kukosa. Nataka nisalimia pia chumba ya Eldo County Printers hapo Water Kids. Huwa ana mtihani mzuri sana. Mwende huko mchue mtihani ya watoto wa shule ambaye chumba anazidi kutengeneza hiyo, na kama mnamjua yeye sana. Kwa hivyo ndugu zangu, wacha tuendelee katika kipindi chetu cha siku ya leo. Na kabla hatujaanza, na tuombe. Baba Mtakatifu, unapaswa kutukuzwa milele. Tunapoangalia kipindi cha siku ya leo, tunaomba Roho Mtakatifu aweze kutuongoza ili tukuelewe zaidi, kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Ndugu na dada popote mlipo, siku ya leo tunazidi kuangalia sana juu ya kipindi chetu cha siku ya leo. Na siku ya leo, fundisho letu la siku ya leo ni juu ya mbinguni. Leo ndio tuzungumzie juu ya mbinguni. Tulikuwa tumesema urithi wa mbinguni. Na hii mbingu ambayo tunarithi iko namna gani? Mbinguni uko namna gani? Kitabu cha Utangulizi ni kitabu cha Petro wa pili 3 fungu la 13 nasema hivi: lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Kuna mbingu mpya na nchi mpya. Kuna mbingu rafiki. Kuna mbingu. Waje hii ambayo tunaona. Kuna mbingu tena mpya ambayo inakuja. Hebu tuangalie hatua saba juu ya mbinguni. Hatua saba juu ya mbinguni. Sizungumzie mbingu mpya na nchi mpya, nazungumzia mbinguni peke yake siku ya leo. Hatua ya kwanza. Kwa kweli mbingu ni halisi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa kweli mbingu ni halisi. Heaven is real. Unajua kuna watu wanasema kwamba ati hakuna mbinguni. Lakini mbingu iko. Tunajuaje kwamba mbingu, heaven is real? Mwanzo 1 fungu la 1. Mwanzo 1 fungu la 1, hebu soma. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo mbingu iko rafiki. Mungu aliziumba mbingu na nchi na akaumba mbingu. Kwa hivyo usidanganyike katika moyo wako kwamba mbinguni hakuna. Mbinguni iko. Mbingu iko rafiki. Na hii mbingu ni mbingu ya Yesu. Tasidi tuangalie, tuone mbingu. Tuangalie mbingu kabisa. Wale watu ambao hawana matumaini ya mbingu, wale watu ambao hawajali sana. Unajua kuna watu hawajali sana maneno ya kiroho kwa sababu hawajui juu ya mbinguni. Watakapojua mbinguni, wataona vitu vya dunia hii kuwa ni dini. Wataona vitu vya dunia hii, maisha na matumaini ya dunia hii kama ni matumaini haba. Kusoma Ufunuo 21 fungu la kwanza. Ufunuo 21 fungu la kwanza, kitabu cha Ufunuo. Tumeanzia kitabu cha kwanza cha Biblia na kitabu cha mwisho. Ufunuo 21 kwanza, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Kutakuwa na mbingu mpya. Mbingu iko. It is real. Heaven is real, my friends. Let nobody cheat you That there is no heaven. There is heaven and it is real. Kwa Kiswahili ni halisi. Ukisikia kusema kwamba kwa kweli mbingu ni halisi, ni kwamba it is real. Hivyo kabisa. Wengine wanasema kwamba kama mtu amekufa ndiye amefika mbingu yake. Hata hakuna kitu kama hiyo. Mbingu iko. Hatua ya pili. Kuna mbingu tatu katika sayari ya Mungu. Kuna mbingu tatu katika sayari ya Mungu. Ukiangalia kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili na mbingu ya tatu. Mbingu ambayo anazungumzia ni mbingu ambayo ni paradise, ambayo Mungu anaishi na malaika zake wengi, na mbingu hiyo inaitwa mbingu ya tatu, ambayo kwa neno nyingine wanaita katika Kiswahili kingine wanasema peponi. Lakini ukiangalia kitabu cha Wakorintho wa pili 12 fungu la 2 hadi 4 inasema hivi. Wakorintho wa pili, tusome pamoja. Wakorintho wa pili 12 fungu la 2 hadi inasema hivi. Fungu la pili. Na mjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu aijua. Mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Fungu la tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu hajua. Fungu la 4, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijusu mwanadamu ayanene, ambayo mwanadamu hawezi kunena. Kwa hivyo alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Kiingereza ni kwamba he was taken to paradise, the third heaven. Ukisoma inasema kwamba the third heaven. Ukisoma kitabu hicho cha Biblia ya Kiingereza inasema kwamba he was taken to the third heaven. So there is the first heaven, there is second heaven and third heaven. The third heaven is the abode of God, mahali Mungu mwenyewe anaishi. Hiyo ni mbingu ya tatu. Rafiki, kwa hivyo uelewe kwamba mbingu iko na mbingu ya kwanza, mbingu ya pili na mbingu ya tatu, lakini mahali tunazungumzia sasa ni mbingu ya tatu, mahali Mungu anapoishi. Hatua ya tatu, Yesu alienda kutayarishia makao mbinguni. Alienda mbinguni kutayarishia makao. Kwa hivyo alipoenda huko, alienda kutayarisha ufalme. Ukisoma Mathayo 22 fungu la pili nasema hivi. Mathayo 22 fungu la pili nasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Ufalme wa mbinguni ni kama mfalme mmoja aliyemfanyia mwana wake harusi. Na alipofanyia mwana wake harusi, akaita watu ili wakakaribishwe katika harusi. Hata sasa wacha niwaeleze ndugu zangu, Mungu amepanga ufalme wa mbinguni, sisi sote tusherekee. Tumetayarishiwa harusi siku moja ambayo tutaenda mbinguni Yesu akirudi mara ya pili, ili sisi sote tuingie katika hiyo harusi. Tumeitwa katika harusi ya mwanakondoo. Na hiyo harusi ya mwanakondoo ambayo ni ya ufalme wa mbinguni ni kwamba tunaingia, tunaenda huko ambao tumetayarishiwa. Wewe utayarishe. Hakuna siku utajitayarishia ufalme. Ufalme umetayarishiwa na Mungu mwenyewe. Maana hutaweza kutayarisha. Kwanza hata umeshindwa kutayarisha yako ya kwako. Unajua hata dunia hii tumeshindwa hata kutayarisha hii ufalme ya hapa peke yake. Hata tukijenga nyumba nzuri tupate mali nyingi, tunashindwa peke yake kuishi bila magonjwa. Tunashindwa hata kuishi bila kifo. Lakini mahali tumetayarishiwa ni mbingu ambao hakutakuwa na magonjwa, hakuna shida, hakuna umaskini, hakuna kila kitu. Lakini sasa shida ni kwamba hatujaamua kuangalia na kukubali mbingu ambayo tumetayarishiwa, ndugu yangu. Kwa hivyo tumetayarishiwa. Ukisoma Yohana 14 fungu la kwanza hadi 3 inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningewaambia, maana naenda kuandalia mahali. Fungu la 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amesema msifadhaike mioyoni mwenu. Kuna watu wengi wamefadhaika mioyo. Tumekuwa na shida, tumefadhaika. Mwingine hata ametupwa na mume, ako kwao, hata mwingine hana mkwao, lakini mume amemrusha.
Sasa ukifadhaika unasema sasa sijui nitafanyaje kwa hii maisha. Nifanye nini? Nimetupwa na mume, sina kazi, sina nini. Na wewe ni Mkristo. Peke yako si ungesema kwamba hata iwe ni nini, nina Yesu. Hii ni shida ya wakati mchache. Usifadhaike mioyo. Ameenda kutayarisha. Kufadhaika hii ni kule kuna hata ulali. Unajua kuna watu ambao walali. Wewe kwambia kama wewe ni Mkristo, ungekuwa na mtu ya kuasa na kusumbuka ulali usiku. Unapinduka usiku hivi. Kutoka umelala saa 4, unapinduka baadaye saa 5 unapinduka, sijui tabu hii. He he he. Lakini kama wewe umekubali Yesu, kama wewe umejua kwamba mbingu umetayarishiwa, ungekuwa mtu wa kwanza kulala vizuri sana bila wasiwasi. Hata kama ni school fees inakusumbua, unaambia Yesu, shauri yako imefika saa ya kulala. Hata nikilala na nikumbuke juu ya fees haiwezi kuja. Unafikiri ya kulala usiku mzima unawasa bandei, ulale bandei, unatafuta fees, unafikiri utapata? Hata mwingine hana mume anasema nyingine baba pastor silali. Nikamwambia kwa nini? Ile kijana nilimpenda, alinipenda sana, akaniacha akamchukua mwingine, hata sijalala, nasikia hata kujinyonga, hata kujiangukia maji. Kwa nini? Nilimpenda sana. Niliweka moyo wangu zaidi. Nikamwambia unaweka moyo wako zaidi, mbona usiweke Yesu moyo zaidi? Mwenye ana mbingu kuliko mwanadamu ambao mnaishi naye miaka chache anakufa au ukufe. Alafu lakini saa nyingine wanadamu tuna ujinga ingine kubwa sana. Tuna upumbavu nyingine hata sijui tunaita nini. Yaani hata unaweza kufa kwa ajili ya mtu mwenye hata hakwenda msalabani na akafufuka, mwenye hata hawezi kukupatia uzima wa milele. Si ungeambia Mungu nisaidie. Wewe msichana, wewe unalala usiku vizuri na unaambia Yesu yule aliniacha, unajua yako. Ambie Mungu nipe mume. Si atakupatia? Hata wewe mwanaume wewe unaweza kuanza usiku hata ulale. Unaanza kubabaika. Hii watu hii wanaobabaika. Anasema kwamba sikia, akasema sasa nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Let me tell you, waje niwaambie Wakristo. Na ambao si Wakristo. Waje niwaambie nyinyi ambao mmeokoka na mjaokoka, maana mtaokoka. Maana hii neno la Bwana ni nzuri. Litawabadilisha tu na upendo wake. Sikia. Hey. Nyumbani mwa Baba Mungu kuna makao mengi sana. Huko mbinguni kuna makao mengi. Waje hii hapa ambao ni makao ya hapa na kaburi ya mwisho. Lakini huko ni makao ya kuishi milele na milele. Ambao unaishi na ni makao mengi, una manyumba ya ajabu. Hey, ambao umejengwa na dhahabu. Waje hii ambayo imejengwa na simiti. Hey, au imejengwa mabati ya nini hiyo? Ambayo hata upepo ukikuja inaweza angusha. Ambayo tunaacha. Lakini huko mbinguni kuna makao mazuri na ni nyingi, inatosha kila mtu. Watu wote wakiokoka duniani, wote waokoke. Hata muda nafasi huko mbinguni, bado hata nafasi ni nyingi. Hata bilioni 10 na ngapi, hata trilioni 1, Mungu ana uwezo na nafasi nyingi. Ukisikia akisema nafasi nyingi, ni kwamba watu wote waende huko. Ha, rafiki. Kwa hivyo akienda, ameenda kuandaa mahali ili arudi atuchukue. Kwa hivyo Yesu alienda kutayarisha hii makao huko mbinguni. Mahali ameenda kutayarisha ni huko mbinguni, sio hapa duniani. Hatua ya 4. Mungu anaishi mbinguni na anatuangalia. Hey, hebu angalia. Namba 4, Mungu anaishi mbinguni anatuangalia. Unajua kuna watu ambao wanafanya vituko vyao wakifika waonekane. Hata anasema kwamba mume hajaniona, unafanya vituko vyako. Mke hajaniona, unafanya vyako. Baba hajaniona, unafanya vyako. Hey. Serikali hajaniona, polisi hajaniona, lakini wacha nikueleze. Mungu anakuangalia. Bwana anaona vile unafanya tu. Hata saa ile unaua mtu, unataka kukata kichwa na yeye peke yenu, Mungu anaona. That's why kuna vijana wawili zamani walikubaliana, kijana mmoja na vijana wawili, kijana mmoja na mke wake, wakakubaliana kwamba nataka tuue baba. Huyu baba amekuwa mzee, ana miaka karibu 100, lakini anatusumbua. Si tusike huyu baba, tuanze kufurahia. Wakakubaliana mke wake ili wakae starehe, maana walikuwa na pesa, walikuwa wamesoma mpaka wakagraduate vizuri university moja huko Russia. Lakini siku moja walipokuwa hapa, nini, walikuwa ya Afrika Mashariki. Siku moja wakasema wacha tuzike huyu. Wakamshika, wakachimba shimo usiku. Wote wawili wakachimba shimo, wakachimba, wakachimba, wakatoa mchanga, wakamweka chini, wakamfunika. Baba akalia akasema, msinizike nikiwa hai. Si hata ningekufa kwanza ni muniwe.
Wakamsika, wakamsika, wakammaliza. Wakaenda. Lakini kesho yake wote wawili wakawa wazimu. Wazimu imetoka wapi? Mungu alikuwa anaona. Na saa hiyo hiyo laana ikaingia saa hiyo. Unajua Mungu anasema unalaaniwa unapovunja amri zake. Unapoua mtu unalaaniwa. Unapoua mke wako unalaaniwa. Unapoua watoto. That's why siku hizi watu wameona, siku hizi watu wanaokuua ni kana kitu kizuri sana. Wacha nikueleze ndugu yangu. Unapoua mke wako ndio upate mke mwingine. Hata ile mke unataka kukaa hamtakaa naye. Naona kuna jamaa wanaua mume. Alafu ati yule mume ambao walikaa na yeye ndio wasiti kukaa vizuri. Hawezi kaa. Hawezi kaa. Sababu tu laana itakapoanguka tu hivi, maana Mungu anaona. Kuna vitu hatujaona sisi, lakini Mungu anaona. Kwa hivyo kuna watu wapanga siku hizi ili aweze kufurahia, lakini huwezi kufurahia unapoua mtu. Hebu sikia Zaburi 68 fungu la 33 nasema hivi. Apandaye mbingu za mbingu za tangu milele, aitoa sauti yake, sauti ya nguvu. Huyu Mungu mwenye apandaye mbingu za mbingu. Unaona mbingu za mbingu, nikwambia mbingu ya tatu. Ameenda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, anaenda mpaka mbingu ya tatu. Na akasema aitoa sauti yake ya nguvu. Zaburi ya 53 fungu la pili. Tusikie. Zaburi ya 53 fungu la pili nasema nini? Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Anasema Mungu akiwa mbinguni anachungulia aone kama kuna mtu mwenye ana akili ambaye anamtafuta Mungu. Kumbe wala hata watafuti Mungu ni wabumbafu. Okay, hebu jiulize ni saa ngapi unaangalia WhatsApp? WhatsApp. Unaona hii WhatsApp yetu hii? Na Facebook. Saa unachukua hiyo saa nyingi sana kuliko kusoma Biblia. Na yeye anaangalia tena anaona vile watu ni wabumbafu wengi duniani, wanachunguza vitu vingine bila kuchunguza Mungu. Wanaangalia biashara zao bila kuangalia biashara za Mungu. Wanaangalia vitu vyao zaidi bila kupenda Mungu. Ndiye anachungulia aone ni kani ni mwenye akili amtafutaye Mungu. Mwenye akili anamtafuta Mungu kwa sababu anajua kwamba ukipata Mungu una mbingu mpya na nchi mpya. Una mbingu siku zijazo. Zaburi 102 fungu la 19. Zaburi 102 fungu la 19. Maana ametazama toka patakatifu pake juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi. Maana ametazama kutoka juu. Sikia, maana Bwana ametazama toka patakatifu pa juu, na toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi. Hata sasa hivi anaangalia nikihubiri. Wananiangalia, wananiona vizuri. Wanaangalia mwingine unaofanya nini. Kwa hiyo Mungu anatazama kutoka juu. Bwana anaiangalia. Hey, rafiki. Ukiangalia kitabu cha Isaya 66 fungu la kwanza nasema hivi. Isaya 66 fungu la kwanza, Bwana asema hivi. Mbingu ni kiti changu cha enzi, na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Unasema kwamba mbingu ni kiti cha enzi cha Bwana. Mbinguni huko juu ni kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu, mbingu iko kabisa, ni asili. Leo tunasoma tu Biblia tukiangalia juu ya mbingu. Hatua ya tano. Mbinguni kuna maisha ya milele na milele. Hey, mbinguni kuna maisha ya milele na milele. Hii dunia hakuna maisha ya milele. Ukikuuliza sasa wapi babu ya babu yako, utaniambia hapa babu ya babu yako hakuna. Wapi babu yako? Labda babu wako. Lakini babu ya babu hakuna. Baba ya babu ya babu yako hakuna. Walienda, walikufa. Matajiri wangapi? Viongozi wa dunia hii ambao waliongoza vizuri, ambao hawangekufa hata kama Kwame Nkrumah kutoka Ghana, sile kutoka wapi Ghana, kama Julius Nyerere kutoka Tanzania, watu kama Rais Kenyatta wa nchi yetu Kenya ambaye ni mwanzilishi, waheshimiwa hawa kama kina Moi walienda. Dunia huwezi kaa. Watu kama kina Ronald Reagan wa Marekani walienda. Hata huyo Queen wa Amerika, Queen Elizabeth alienda. Hii dunia hatukai. Hatukai milele, hata tuwe na mali kiasi gani. Hata ulizi ukule chakula nzuri namna gani ya kutunza hata daktari yako hapa anakutunza tu kidogo kidogo anakuchunga. Kuna utaenda. Kitabu cha Isaya 45 fungu la 17.
45:17, kitabu cha Isaya 45:17. Bali Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Nyinyi hamtatahayarika wala kufadhaika milele na milele. Israeli ya Kristo watasumbuka, wataishi milele na milele, hakutafadhaika. Wale waliokubali Kristo, wale wanaopenda Mungu, wale wanaotegemea Yesu wataishi milele na milele, hawatana aibu. Kitabu cha Danieli 12 fungu la 3. Danieli 12:3 nasema hivi, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Unaona kwamba kutoka milele na milele, yaani milele na milele, hakuna mwisho. Hao ndio watang'aa. Sisi ambao tutakwenda mbinguni pamoja na wewe ambao umesikia ujumbe huu, hata usidharau kana, hata kama wewe ni mlevi, wewe uko kwa grupu hiyo kukubali Yesu, utang'aa milele na milele. Hatua Ufunuo 23 fungu la 5. Ufunuo 23 fungu la 5 sema hivi. Ufunuo 22 fungu la 5, si 23. Ufunuo 22 fungu la 5. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Huko watatawala hata milele na milele. Tukienda mbinguni tutatawala huko milele, hatutawalwi, tunatawala, tunapewa kutawala milele na milele. Hata tumesema amen kabisa. Hatua ya sita. Hatua ya sita. Mateso, kifo na shida zote haitakuwa mbinguni tena. Mateso, kifo na shida zote. Kuna shida gani dunia hii? Shida ya magonjwa, shida ya umaskini, shida ya kukosana, shida ya kupigwa, shida ya kujeruhiwa, shida ya ajali ya barabara, shida ya kila kitu haitakuwa mbinguni. Hiyo shida haitakuwa mbinguni. Isaia 65 fungu la 20 hadi 25. 65 fungu la 20 nasema hivi: hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenyewe umri wa miaka 100 atalaaniwa. Sema kwamba tukiwa mbinguni huko hakuna mtu ambaye ataishi miaka chache. Huko mbinguni mwenye ataishi miaka nyingi ni kwa mfano kwamba hata mtoto ambaye angekufa haraka na atakaa tu kwa miaka nyingi. Akiona wakisema kitu kama hivi, ni kwamba ikimaanisha kwamba tukiwa mbinguni, maisha ya mbinguni itakuwa ni maisha ya kuishi milele na milele. Kwa hivyo tukitaka kufika mbinguni, hakuna saa ambayo wanasema kwamba wewe utakufa. Hakuna siku ambayo wanasema kwamba mtu atakufa au hakutakuwa na hofu. Kama vile sasa tunaogopa simba, saa hii tunaogopa nini tena? Nyoka. Hatuogopi hiyo. Na nikupatia katika kitabu cha Isaia hiyo 65, Isaia 65, nataka tusome vizuri fungu la 20. Nataka nisomee vizuri hapo uangalie, sikia. Tumesoma 20, wacha nisome 25. Tusome kitabu cha Isaya 65. Tuangalie kwa screen fungu la 21 hadi 25. Sema hivi: nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. 22. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. 23. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao nao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. 24. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. 25. Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja na simba, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka.
Hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Unasikia kwamba katika mji mpya huko mbinguni hakutakuwa na nyoka yenye atauma mtu. Hakutakuwa na simba. Simba peke yake siku unasikia simba anasema kwamba atakula nini? Simba atakula nini? Atakula nyasi. Ndugu zangu, katika mbingu ijayo, si mbingu hata simba atakula nyasi. Hakuna simba, hata mbwa mwitu. Hakutakuwa na hofu, utaangalia simba na utaogopa. Soma Ufunuo 21 fungu la 1 hadi 5. Ufunuo 21 fungu la kwanza hadi 5 sema hivi. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Fungu la pili. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni na kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Fungu la tatu. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Fungu la 4. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Fungu la 5. Naye yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Unaona vile mbingu itakavyokuwa, mambo mapya yatatengenezwa. Mbingu hakutakuwa na kifo, hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na mateso. Ni mbingu ya furaha ambayo tukifika huko tutaishi milele na milele. Hatua ya saba. Hatua ya saba, ndugu yangu, mbinguni kutakuwa na raha, amani, upendo na utakatifu wote. Huko mbinguni sasa ni mahali kutakuwa na utakatifu wote. Kuna haki. Maana wenye wataenda huko ni wenye haki. Si kila mtu ataenda mbinguni. Hatutaenda tu kwa vile unafikiria kwamba wanaweza enda mbinguni. Wale watakaenda peke yake ni watu ambao wana amani hata katika nyumba zao. Wana amani, wana upendo, wana utakatifu hata katika maisha yao yote. Petro wa pili 3 fungu la 15 sema hivi. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki inakaa ndani yake. Usitarajie kwenda mbingu na una haki. Na hiyo ni haki tulihesabiwa haki na Yesu. Ukikubali. Usitarajie mbingu kama huna amani, kama huna raha katika maisha yako, kama huna utakatifu. Mathayo 5 fungu la 20 na 48. Tusoma kitabu cha Mathayo 5:20 na tusome 48. Hebu tusome. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Haki yenu, fungu la 48. Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Haki yenu isipozidi ya waandishi wa Mafarisayo, hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Waandishi wa Mafarisayo walikuwa ni watu wa dini ambao walijua Biblia, walijua mambo yote, lakini hawakutii, hawakuwa na haki, hawakutii na hawakubali Yesu aishi katika maisha. Kuna tofauti ya kujua mambo lakini kukubali Kristo. Ukijua na Kristo aishi katika maisha yako, ukuwe Mkristo ambaye Yesu anatembea pamoja nayo kila siku. Ndugu na dada, acha nikueleze popote mlipo, Yesu ametupenda sana. Kuna ufalme ujao wa mbinguni ambao unakuja. Na huu ufalme ambao unakuja ni ufalme wa Yesu. Na hii ufalme wa Yesu ni ufalme wa mbinguni. Na hii tukikubali Yesu, sisi tutaenda mbinguni kuishi na yeye milele na milele. Na mbinguni ni nchi nzuri ambao wale waliokufa wote watafufuliwa. Na hakuna mtu mwenye amekufa alafu akaenda mbinguni. Hakuna, usidanganyike. Tulisoma siku nyingine. Watu ambao wamekufa wako makaburini wakingoja kwenda jehanamu kuchomwa au waende mbinguni. Kwa hivyo ni hatari na ni bahati mbaya usikubali Yesu alafu uchomwe uende motoni. Lakini wacha nikueleze hivi. Yesu anatuita, anasema njoo kwangu. Anasema karibu tu jinsi ulivyo. Kama wewe ni hujakubali Yesu, anatukaribisha.
Na atatusamehe dhambi zote. Maana wale watakaoingia mbinguni ni wale ambao wameosha dhambi zao na damu ya Yesu. Si wazuri. Wakifika huko tuseme tu Yesu ni mzuri. Ni nani anasema kwamba Yesu nisaidie, ningependa kuingia katika ufalme wa mbinguni ili Kristo aishi katika maisha yangu? Inua mkono wetu ili tuweze kuomba. Asante Baba kwa ndugu huyu, dada huyu, watu wote hao ambao wameweka mikono yao juu wanahitaji ili waurithi ufalme wa mbingu. Ututayarishie ufalme huo. Asante kwa sababu ya damu yako. Utusamee mahali tumekukosea na utayarishe ili kila mtu mmoja ambaye ameona kipindi hiki na kusikia asipotee. Wote tupate uzima wa milele kwa jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amen. Asante sana ndugu na dada, nakukaribisha tena wiki ijayo kwa sana wakati kama huu kwa kipindi cha Tusome Biblia. Na kama una maswali andika, piga simu, andika message, nitakujibu. Anything ambao unahitaji nitakujibu. Kama kuna maswali mingi imekusumbua Biblia, mimi ndio ya hiyo, nitajibu yote. Usiogope, usisumbuke. Na hata kama huna raha katika maisha, piga simu, nitakuombea tu, hiyo raha itakuja. Ukubali Yesu. Asante, Mungu akubariki. Tuonane tena wiki ijayo kwa sana wakati kama huu katika kipindi chetu cha Tusome Biblia. Mungu akubarikiwe sana.
Taifa lile pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini